Leo ni siku nyingine, nimepata fursa ya kuongea machache, lakini mazungumzo yangu yatakuwa na mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni huzuni, lakini jambo la pili ni furaha, lakini jambo la tatu ni ushauri. Leo kupita pita kwangu katika mitandao nimeona ndugu zangu wenye rangi ya Kiafrika kama yangu wakiwa ndani ya maji, wametupwa ndani ya maji, na picha ziko nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwenye mitandao ya kijamii nimeona mgombea wa urais akiwaeleza watu kabisa wataanza kula ubwabwa kabla hawajamchagua kwenda madarakani. Ujumbe hizi mbili zimenifanya nifurahi na nihuzunike. Kilichonifurahisha ni kuona kuna mtu ana nia njema ya kuwafanya Watanzania waweze kuwa na nyuso za furaha kwa kuahidi kula wali kabla na baada ya uchaguzi. Kama atabahatika kwenda Ikulu, tafsiri yake mambo yake yatakuwa mazuri, kwa maana raia watapata mpunga bila wasiwasi wote. Lakini tujiulize, inawezekana kweli au haiwezekani kweli? Wakati unajiuliza swali hili, tizama mazingira ya Kiafrika au tizama mazingira ya Kitanzania. Huenda vijana waliotupwa ndani ya maji walitoka sehemu fulani wanakwenda kutafuta nafuu ya maisha sehemu fulani, lakini wamekutana na mtihani huo wa kutupwa ndani ya maji, na tunamwomba Mungu ajalie vijana hawa waokolewe katika maji na wawe salama katika safari yao ya maisha. Nataka kuamini kuwa inawezekana kama kutapatikana mtu mwenye akili nzuri, mwenye kupanga mikakati kwa nidhamu na kwa tija. Inawezekana sera ya bwana mkubwa huyu watu wapige mpunga, inawezekana ikatimia, na si jambo lisilowezekana kama mali asili za Kiafrika au mali asili ya Tanzania itatumika vizuri katika safari ya maisha. Leo isije ikatokea vijana wa Kitanzania nao wanakimbia Tanzania kwenda kutafuta maisha mazuri. Ni matumaini yangu huenda mwanasiasa huyu alioahidi kutekeleza sera kabla hajaingia madarakani anaweza akafanya maajabu ya kuwafanya watu wapige mpunga kabla hawajafika Oktoba. Unaweza ukadhani ni jambo la kuchekesha au la kufurahisha. Nafikiri kama atatokea mchumi mzuri au mtu mwenye dhamira ya dhati kwa mali asili zilizokuwepo ndani ya Tanzania, kuna uwezekano mkubwa sana wa Tanzania wakapiga mpunga pasipokuwa na shaka aina yoyote. Sitaki kwenda kwenye kina cha wanasiasa, lakini nataka kuamini kuwa inawezekana Tanzania ikawa na maisha mazuri, kwa maana ya vijana kuwa na maisha mazuri. Unatoka asubuhi nyumbani unakwenda kazini, hujui kama kazini utapata na hujui kama utafanikiwa katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo alioajiriwa analia, anaoajiri analia. Mali asili zilizokuwa ndani ya taifa letu haziwezi zikaleta mapinduzi ya kufanya vijana waishi vizuri. Ukitafakari hivyo, unaweza ukapata jawabu na ukamuunga mkono mgombea ubunge aliotangaza wazi watoto watapiga mpunga na hatimaye kutekeleza sera hiyo kabla hajaingia Ikulu. Mimi naamini na namuunga mkono. Mimi si mwanasiasa na sifungamani na siasa yote, lakini kwa nini naamini kama inawezekana kupiga mpunga? Naona nchi za Kiarabu ambazo mimi ni mpenzi wa kwenda katika nchi za Kiarabu, vijana wengi wenye kipato cha chini wanasaidiwa na serikali zao. Na wenzetu wana vitu viwili tu, wana gesi na mafuta. Sisi kila kitu tunacho. Kwa nini tusipige mpunga kama anavyosema mwanasiasa huyu, na tukasahau kukimbia nchi zetu, tukaishi kwa furaha na matumaini mapya katika nchi zetu?
Kwa katika kupita pita katika mitandao nilikutana na hayo mambo mawili, nikahuzunika kuona vijana wenzangu wako ndani ya maji wamevaa maboya. Sikufikiria kama walitarajia itatokea hivyo, lakini wamekutana na watu wenye uso usiokuwa na utu na ubinadamu, wamewatupa kwenye maji. Lakini nikakutana na mzee ambaye anasema akichaguliwa watu watakula mpunga. Kwa hiyo nilitaka kufarijika na nikahuzunika kidogo. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo yanakwenda katika hizo njia mbili. Lakini naamini niombe Watanzania, kwa sababu muda si mrefu Watanzania wataanza kuwasikiliza wagombea. Tutumie fursa hii kuwasikiliza wagombea kwa kina, kwa utulivu. Tukiona wanafaa kutuongoza, tuwape nafasi watuongoze. Tukiona hawafai kutuongoza, tuache. Tuchukue utaratibu waliochukua ndugu zetu wajumbe kwa kuwakata au kutowapitisha watu walioamini hawafai kuwa viongozi, na wakawapitisha watu walioamini watakuwa viongozi. Kwa hiyo sasa awamu ya kwanza imekwisha ya wajumbe, tunakwenda kuwasikiliza sasa wenzetu wanaotaka kupewa nafasi ya kutuongoza. Naamini Watanzania watawasikiliza kwa kina na utulivu, na wanaweza wakawapa nafasi ya kuwapa nafasi watuongoze. Ombi langu ni moja tu, nimeyasema haya kwa ombi moja. Tusimpuuze au tusidharau kauli ya mzee aliyosema tutapiga mpunga. Inawezekana kwa wanyama tuliokuwa nao, kwa madini tuliokuwa nayo, kwa mito tuliokuwa nayo, kwa gesi tuliokuwa nayo, tukipata mtu mwenye maarifa vizuri na watu wakajenga hoja vizuri, tunaweza tukatimiza ndoto ya mzee wetu anaotaka tupige mpunga kabla hatujaingia kwenye Oktoba. Wakati tu wa kampeni watu washibe, na wakati wa Oktoba mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo inawezekana atakayepata anaweza akatumia hoja ya mzee huyu ikafanya vizuri zaidi katika maisha ya Watanzania. Watanzania wakabadilika. Leo unamwona kijana wa miaka 30 unafikiri ni mtu wa miaka 50 au 60 kwa sababu ya kukunja uso kutokana na mazingira sio mazuri. Na kuja kwenye ushauri wangu kwa ndugu zangu waliopata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi na maradhi tu mengine mengine, sukari, kansa na kadhalika. Tunashindwa kutumia vyakula vizuri kwa sababu ya mifuko sio rafiki. Mifuko ingekuwa rafiki, tungepanga utaratibu mzuri wa chakula. Chakula kinachoenda kujenga mwili, kwa sababu mwili wa mwanadamu ni kama mmea, na waliosoma tabia za mwili wa mwanadamu hauwezi kutofautisha hata kidogo na mmea, kwa sababu mmea ni kitu kinachohitaji vitu fulani ili uwe bora katika kuzaa na kuimarika. Na mwanadamu yuko hivyo. Mwanadamu anahitaji maji salama, anahitaji yale hewa nzuri, anahitaji chakula kizuri. Akiwa katika mazingira haya, maisha yake yanakuwa vizuri na hatimaye mambo yanakuwa vizuri. Sasa mtu ameugua virusi vinavyoleta ukimwi, maisha yake ni ya tabu, chakula chake ni tabu, dawa anazokula zina nguvu. Unafikiria anakwenda wapi katika safari ya maisha? Kwa hiyo itapendeza zaidi kama hawa watu wakaungana na huyu mtu ambaye anasema mtakula mpunga vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema kama watafanya hivyo na watafakari kwa kina kitu hicho. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajua tulipotoka na tulipo na tunapokwenda. Kwa hiyo tutaepuka matatizo mengi ya kiafya kama tutakula vizuri, tutaishi vizuri na tutajua tunachofanya. Kwa ushauri wangu, mtu ambaye mwili wake umekataa vidonge anavyopewa na anakula vidonge lakini bado maradhi ni mengi, miguu inauma, miguu inawaka moto, anatoka viupele fulani akikamua, inabaki kitu kama cheusi hivi kwenye ngozi, vidotidoti katika mguu wake au mwili wake. Ushauri wangu, watu wa namna hii watumie vitu vitatu au vinne. Kwanza achukue carrot nusu, achukue beetroot nusu, achukue matango nusu, achukue vitunguu saumu vile vya Kichina nusu. Vitunguu saumu vinakuwa viwili.
Anavikosha, anavikatakata, anaviweka sehemu moja, alafu anakwenda kuchukua habat soda robo na abdalasini robo. Hivi vitu viwili robo anatengeneza, anaweka kwenye maji ya lita 8, anasaga vizuri, akishasaga no, anachemsha vizuri, akishachemsha anachuja, akishachuja yale maji aliyopata mazuri, anakwenda kusagia vile vitu ambavyo vilichanganywa pamoja pasipo kumenywa. Anasaga vizuri kwenye blender, akishasaga anakamua, anapata juisi nzuri. Ile juisi itamsaidia kusafisha damu na kufanya tabaka ya tatu ya ngozi isiharibike na kufanya damu iendelee kuwa safi. Tafsiri hiyo, damu mwili wake hautotoka mabaka, hautopoteza taswira, utakuwa unakwenda vizuri. Na anaweza wakawasiliana na mimi kutokana na grupu lake, nikampangia matunda 7 ya wiki ambao atakuwa anatumia kuhakikisha damu yake inaendelea kuwa salama na anaweza akaishi vizuri mpaka pale Mungu atapomhitaji, lakini bila kupata matatizo yote kutokana na protini inayopatikana katika matunda 7 atakuwa anatumia wakati anakunywa juisi hii. Kwa atapotumia dawa yoyote ile, mafanikio yake yatakuwa ni haraka mno katika safari yake ya maisha, na ataondokana na dhana na hofu katika safari yake ya maisha. Hili ni jambo zuri na ni muhimu sana kulitumia au kulifuatia kutokana na dhiki ambazo zinaendelea kujitokeza katika safari ya maisha. Kesho Mungu akitujalia kupata fursa na nafasi, tutajaribu kuzungumza kwa kina kidogo tofauti ya tabaka za maradhi haya, lakini tofauti ya dalili za maradhi haya katika magonjwa haya ya virusi vinavyoleta ukimwi. Kuna mmoja anaweza akasumbuliwa na dalili hizi pasipo kutumia dawa, na mwingine akasumbuliwa na dalili hizi pasipo kutumia dawa, na mwingine akawa ana mithili ya kupandisha shetani katika kichwa chake na akaamini amerogwa kutokana na hali halisi ilivyo. Lakini hawa wote ukiwatizama damu yao inasoma mistari miwili, kwa maana hiyo yeye ni positive. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika jamii, lakini ni lazima tueleze namna gani tunaweza tukawashauri, tukawasaidia ili waweze kuondokana na dalili hizi na mambo mengine yaendelee. Ni vyema kwa viongozi wa dini au kwa mtu yoyote yule anapopata mgonjwa mwenye mashaka ya virusi vinavyoleta ukimwi, ni bora akachukua hatua za haraka kwa kuhakikisha anapima damu yake na anahakikisha zile antibodies zilizoleta taarifa zinapotea na mwili wake unabaki kuwa salama na anaendelea na maisha yake ya kawaida. Hili ni jambo muhimu na linaendelea na litasaidia katika safari ya maisha. Nimekuwa nikiulizwa maswali kila kukicha, kwa nini kipimo kidogo kinasema positive, akipima kwenye New Gold kinasema negative? Hili ni swali nikipata fursa na afya njema, kesho Mungu akipenda nitalitolea ufafanuzi kwa kina, lakini lazima tutambue na lazima tufanye research ya kutosha katika safari yetu ya maisha, hasa katika masuala ya maradhi. Lakini kitu kikubwa zaidi ni nimalize mazungumzo yangu machache ya kipindi changu cha leo cha Sema Mtanzania, tujifunze kudhibiti hisia zetu. Tukiweza kudhibiti hisia zetu itatusaidia kujua tunachotaka kufanya ni nini. Kwa mfano, umemuona mtu umevutiwa na hali yake akakuvutia ukaamua kumpenda, ni vyema ukajua afya yake ikoje. Ni vyema ukajua historia yake ikoje. Ni vyema ukajua kwa kina historia yake ya familia yake ikoje. Kama nilivyocheka tena baada ya kusikia unatuletea fulani kwenye kabila letu, fulani usimlete kwenye kabila letu. Kwa maana amejenga taswira kuwa watu fulani tabia zao ni ABC, hata kama huwezi kuhukumu kabila lote kwa tabia za mtu mmoja au za watu wachache katika tabia hilo, lakini inaonesha wazi kabisa bado tuna vitu vya namna hiyo. Ni vyema Tusidharau kauli za waliotutangulia, tusidharau mitazamo kwa maana ya kufanya tafiti ya kutosha, kwa sababu unaenda kujenga mahusiano ambayo yanaweza yakaleta faraja kwenye maisha yako na yanaweza yakaleta madhara kwenye maisha yako. Ni vyema ukajua unachofanya na ukafanya unachojua ili kuepuka matatizo yatakukuta katika safari ya maisha. Tumia 4A9 kuimarisha afya yako na endelea kunufaika na kupata tija kutokana na ufafanuzi anaotoa TR Msigwa katika vipindi mbalimbali katika safari yetu ya maisha. Usikose kuendelea kutizama kipindi chetu kinachorushwa kwenye YouTube yetu ya TR4 Media iweze kuelimika na kupata jawabu kutokana na matatizo mbalimbali yanayokabili jamii yetu ya Kitanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR Msigwa.